Nikwambie, subiri. Hii mimi simeshakufika hapa. Mimi naitwa Baba Rabiat. Wallahi wa billahi naweka ahadi. Hii ahadi itekelezwe. Mimi subiri. Mimi ninavyojiamini kwa kikosi changu nilivyokipanda.
Unakimbiaga wewe.
Na nisikimbie. Suria. William, ahadi utaitekeleza?
Naam. Ndaitunza.
Washabiki wa Simba wote mtaitekeleza?
Ndio.
Naweka ahadi. Ninaweka ahadi. Ninaweka ahadi. Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wanipige mawe mpaka nife katikati ya rami. Tena William ndio unipige kichwa.
Wili, usimgombelezee huyu.
Naam.
Oya, na serikali asiingilie hilo swala.
Leo simwombei msamaha. Nitakuwa kwanza kumpiga mtama huyu.
Oya, William wewe ndio chukue tofali umalizie kichwa. Na nilikuwa nasemaje?
Sawa.
Subiri. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu wataotimiza ahadi awaweke peponi.
Fanyaje?
Nasemaje? Nawaombeni washabiki. Subiri basi. Nawaombeni washabiki wa Simba basi. Nawaomba basi mtimize ahadi, msiogope, serikali haitaingilia, nishaiomba.
Na tukifanya hadi uenda peponi.
Kila mtu atayenipiga naomba Mungu amweke peponi. Kama Simba ataishinda hii mechi, wanipige mawe mpaka nife katikati ya rami, na mamangu awepo na mtoto wangu awepo. Na wasiponipiga ubaya ubwela utakuwa sio ubaya ubwela. Tena huko wanapiga jiwe, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela.
William Koro, dada Selina Kilimani mnara wa Vodo ndio ipenda Young Simba kuliko baba yako. Ubaya ubwela, mnipigeni mitofali muniue kabisa nitoke duniani. Na watayenipiga Mungu amweke peponi, amsamee dhambi zake. Nina imani na kikosi changu. Akili moja ya engineer ni sasa na akili zote za viongozi wote wa makona.
Simba ndo watetezi wa kombe hili, pengine unahisi leo unaweza ikawa nafasi nzuri kwa Yanga kuweza kuondosha Simba kuna kwa mashindano ya Ngao ya Jamii?
Kati ya mtu mwenye milioni 10 na mwenye laki ni nani anaweza kaishi vizuri? Tunamwanga huyu William ni sawa sana mwanaume anamtongoza mwanamke, anamdanganya danganya. Usipomdanganya mwanamke umpate. Simba na wapeni moyo washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba mna akili timamu. Mnajua Simba kwenye ligi ni yuko namba ngapi? Washabiki wa Simba si mnajua? Simba yuko namba 3. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Pasi nzuri hawana, kiatu hawana. Namba 3, yule mchezaji Chama amechukuliwa. Kwa hiyo Simba msitegemee kumfunga Yanga. Subirini niwaambieni ukweli. Ili William uambieni ukweli kwamba washabiki wa Simba wote Tanzania mpaka nje ya Tanzania wote wameharibika kisaikolojia. Sasa pira la leo, Koro akiingiza kikosi akapiga hata pasi leo anakufa, atake asitake. Sisi ndo Yanga. Kuanzia leo sisi sio wananchi. Sisi tunaitwa wana Israeli. Mwana Israeli ndo anaoua, wana Israeli ndo wanaotoa roho, wakina Yesu, wakina Musa. Sisi ndo wana Israeli. Engineer ni mwana Israeli, JSM ni mwana Israeli. Sisi ni wana Israeli. Leo Simba anakufa atake asitake. Ee Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba hapa Simba ilivyo mbovu ndio pakuteremkia mteremko, kumpiga goli 9 kuweka rekodi. William Koro leo lazima ufungwe, utake usitake. Kikosi chao eti wamesema wamesajili. Wamesajili nini? Wamesajili watoto wadogo wamemokota okota.
Wanasema kikosi kipana.
Hicho kikosi ni kifinyo, kikosi ni kipana, ni cha Yanga Africa. Nataka nikwambieni ukweli. Ngoja kwanza nitangaze kikosi. Namba 1 pale kuna Diara.
Ndio.
Ila Diara siku moja mtoto wake alikuwa anataka kupigwa radi akadaka kadaka radi Diara.
Sawa.
Tunakuja upande wa Mungu wangu kuna Baka, mama Baka ile beki. Yaani beki ni hatari, inataka mpaka mawe. Kuna Nondo Mwamnyeto Bakari. Yo mawe chonka injinia bojo ndukushukuru bojo. Wea, kuna mtoto mmoja pale ndio about anaitwa Aucho. Aishai kupiga danadana 300 mpaka watu wanasinjona amka kuta anapiga danadana. Ile namba 6 ile ni Toru anakula kilo 500 za ugali. Anakimbia kupita bodaboda. Huyo ni Aucho. Yo, kuna mtoto mmoja alikuwa kule Simba, alikuwa Kadebendo anaitwa Chama. Sasa hivi ameshakuwa nyota, kumbe ana miaka 12 bwana. Sasa huyo Chama leo anawaweka 10. Mguu mmoja wazizikiwa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Ile anacheza namba 10. Jana anaweka. Simba leo anapigwa goli 9. Washabiki wa Simba leo nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema baada ya boli kuisha saa 2, kafuteni machozi. Washabiki wa Simba wote mnaopenda Singeli, Singeli itawafurahisha saa 2. Nashigaga inaga ushemeji tunakulaga. Wasikiliza hiyo nyimbo. Ana uwezo Simba mpaka haja ifunge Yanga. Labda mlima wa Kilimanjaro utapokuwa mfupi.
Shetani, hii ya kazi gani sasa hii?
Hili hapa nimepewa na TFF. Kampelekeeni kombe. Samaki ndo kombe la Simba la ngao ya hisani. Simba hana uwezo. Sisi tukiwa tunachukua kombe la ngao ya hisani tunanyanyua juu. Simba anachukua samaki ananyanyua juu. Na sio hiyo tu. Kuna wachezaji wa Simba wote nimewaweka hapa. Unaona hapa? Oya. Oya, hapa kuna Shabarara. Kuna Shabarara hapa.
Shetani bangi unazovutaga maombi.
Oya. Oya Shabarara. Subiri kwanza. Shabarara mambo. Sama. Nani sui nani? Nyarama. Oya, wana Simba wote, wachezaji wa Simba wote ni dagaa. Au hapa.
Wewe mke wako umemwachia mboga nyumbani. Maana si akaa anaongea hapa mboga amekuja nayo huko.
Wewe hizo oya. Tafadhali hizi sio mboga. Hizi sio mboga. Hawa ni wachezaji wote wa Simba, wote ni dagaa. Hili ndio kombe la Simba hili. Oya, hii ndio Yanga. Unajua ni nini? Subiri kwambie. Subiri. Hii mimi nimeshakufika hapa. Mimi naitwa Baba Rabiat. Wallahi wa billahi naweka ahadi. Hii ahadi itekelezwe. Mimi subiri. Mimi ninavyojiamini kwa kikosi changu nilivyokipanda.
Unakimbiaga wewe.
Na nisikimbie. Suria. William, ahadi utaitekeleza?
Naam. Ndaitunza.
Washabiki wa Simba wote mtaitekeleza?
Ndio.
Naweka hadi. Ninaweka hadi. Ninaweka hadi. Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wanipige mawe mpaka nife katikati ya rami. Tena William ndio unipige kichwa.
Willy, usimgombelezee huyu.
Naam.
Oya, na serikali asiingilie hilo swala.
Leo simwombei msamaha. Nitakuwa kwanza kumpiga mtama huyo.
Oya, William wewe ndio uchukue tofali umalizie kichwa. Na nilikuwa nasemaje?
Sawa.
Subiri. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu wataotimiza ahadi awaweke peponi.
Fanyaje?
Nasemaje? Nawaombeni washabiki. Subiri basi. Nawaombeni washabiki wa Simba basi. Nawaomba basi mtimize ahadi, msiogope, serikali haitaingilia, ishaiomba.
Na tukifanya hadi uenda peponi.
Kila mtu atayenipiga naomba Mungu amweke peponi. Kama Simba ataishinda hii mechi, wanipige mawe mpaka nife katikati ya rami, na mamangu awepo na mtoto wangu awepo. Na wasiponipiga, ubaya ubwela utakuwa sio ubaya ubwela. Tena huko wanapiga jiwe, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Bwela. Ubwela.
William Koro, dada Selina Kilimani mnara wa Vodo ndio Simba kuliko baba yako. Ubaya ubwela, mnipigeni mitofali muniue kabisa nitoke duniani. Na watayenipiga Mungu amweke peponi, amsamee dhambi zake. Nina imani na kikosi changu. Akili moja ya engineer ni sasa na akili zote za viongozi wote wa makona. Makona. Ni bora washabiki wa Simba waende wakasikiza nyimbo ya Diamond ya Mbagala wafurahishe. Tatizo kwetu Mbagala, nasema Mbagala, Mbagala, we Simba. Iwafurahishe nyoyo, Simba itawaua. William Koro.
Willy, kwa wachambuzi wengi wanaipa nafasi Yanga ya kushinda kutokana na nyinyi na kikosi kipi ambacho bado hakijaunganika vizuri. Kwako hiyo kama shabiki wa Simba unahisi wanawakosea au wanachokizungumza ni kweli?
Wana hofu, unajua hofu ni katika vita ni adui nambari moja, kwa sababu hofu inamaliza akili, inamaliza na mwili. Ukisema kwamba ina wachezaji wapya, kwa sababu ina wachezaji wapya wengi, Yanga ilikuwa ina muunganiko. Nadhani wanaipa Yanga credit kwa sababu ukiangalia msimu jana Yanga imemaliza na quality nzuri na Yanga imeboresha, imefanya maboresho nadhani kama mawili kama sio matatu. Simba tumeunda kikosi. Haiashirii kwamba ndio ifungwe, eti kwa sababu wakati mwingine unaweza ukacheza na timu ambazo ziko quality, wewe wa kawaida ukashinda. Hiyo kwenye football zipo. Tumeangalia
Lakini Yanga wewe sasa tukiacha Usimba, unahisi Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda mbele yako au bado unakataa kabisa?
hii ni dabi. Kuna wakati mwingine Simba inaweza ikawa mbovu, Yanga isimfunge. Hii ni dabi, dabi haitabiriki. Tutabakia kuongea, tutabakia kuwapa credit Yanga, lakini Simba ana uwezo wa kuwini mechi. Na tena kama akipoteana, unajua siku zote mtu ambaye ana nguvu, sawa mtu ambaye hana nguvu kabisa akapata nafasi ya kumpiga mtu mwenye nguvu, kipigo chake waga sio cha mchezo, sina kuwa amekubahatisha. Kwa hiyo Yanga unaweza kukuta leo anapoteana na kula hata tano. Si wanaingia kwa kumdharau. Issue ya kwanza kwenye football, mheshimu mpinzani ambaye unacheza naye, kwamba Simba yupo kwenye quality nzuri, anatakiwa hivi. Kwa hiyo huu ni mpira, tuache maajabu ya mpira. Baada ya dakika 90 nadhani tunaweza tukaja tukaongea hapa, tukaja kuona mengine. Baada ya dakika 90 mimi nadhani tusiongee maneno tukamaliza yote. Tuachie dakika 90, kuna maajabu ya mpira anaweza akatokea.
Kuna sehemu moja niliona kauli ya kocha wa Simba Fadlu anasema kwamba dabi ni mchezo wa kawaida kabisa, wasiwasi nao hana kabisa.
Kwa sababu siku zote Simba, unajua Simba, watu wa Simba hatuna hofu. Kama nilivyokuambia mwanzo, hofu ni adui wa kwanza kwenye vita. Kwa hiyo lazima yeye ana wanajeshi, anaenda kupambana vita na wanajeshi wale wale. Hawezi akasema kwamba mimi narudisha silaha chini. Ataenda kupambana na hakikisha mimi baada ya dakika 90 hapa tutakuja tena kuzungumza. Nadhani leo ndo siku ya kuwatapisha supu zile ambazo wanakunywaga. Tuache maajabu ya mpira. Mpira una maajabu yake.
Wewe una hofu hata kidogo?
Sina hofu kabisa. Kwanza mimi nimekuja saa 12. Saa 12 ya asubuhi nimekuja hapa, nimekunywa chai hapo na miogo yangu safi kabisa. Nina uhakika na chama langu. Nimeona nikikaa nyumbani unaweza ukapata dharura ukasikia mtoto kameza shoka, usije kuangalia dabi, usije kumuona Mutale Mudo, usije kumuona Dibla Fernandez Mavambo. Nikasema nakuja huku, simu nishaweka kindege hapa. Sitaki dharura zozote. Dharura ambayo naitaka Benjamin William Mkapa.
Dharura ikitokea hapa sasa umefungwa, unatokea mlango gani? Shetani utamkamata wapi?
Shetani naenda kukaa naye na tiketi yake. Na tiketi yake, japokuwa tiketi ziliisha, nimemkatia kupitia Azam Pesa. Nayo tiketi yake hapa, naenda kukaa naye sehemu moja. Hii jezi tutamvua tunavyoenda kule, tavaa jezi.
Kwa nini umvue?
Anaenda kukaa naye, maana akikaa kule atawahi kukimbia. Shetani si unamjuaga, maana ahadi nyingi ikiisha dakika 90 anawahi kuondoka. Hata jezi utamvua, atavaa tu jezi nyeusi, atakaa jukwaa la Simba pale.
Nataka umpige mkwala.
Sio mkwala, leo namlinda, nataka nitimize ahadi walau hata moja.
Mpige.
Zinaweza zisiwe zote, tatimiza ahadi moja kwa sababu amesema atakayetimiza ahadi anaenda peponi. Mimi nahitaji kuishi mbinguni bwana. Mimi sio wa jehanamu. Mimi nataka kwenda kuishi mbinguni. Leo ndo ile siku ya lile striker refu kuliko goli. Ahmed Ally alisema wa na anawaambia pia TFF watu waambie fine shilingi ngapi, tujiandae kwanza kumlipia Ahmed Ally kwa sababu sisi ukiachana na burudani zingine uwanjani, burudani nyingine tunaipata kwa Ahmed Ally.
Chekesho
TFF watu waambie shilingi ngapi, tuko tayari kumlipia. Nimeshaanzisha
Anataka habari mchekeshaji.
Sisi ndo tunamtaka wana Simba. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunamlipia fine. Nimeshaandaa grupu mpaka sasa hivi kuna 200,000. Yaani siku ile ile nimeandaa grupu la kumchangia semaji, tuna 200,000. Watu waambie fine ni shilingi ngapi ili kusudi anapotuchekesha tuwe tunaenda kulipa TFF. Kwa hiyo sisi kwa sababu mpira ni burudani, Ahmed Ally ipo kiburudani zaidi, tunampenda msemaji wetu.
Sisi tunashukuru sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.